Mwamposa pamoja na mashehe walioitwa katika hafla ya kuiombea Simba iweze kutinga hatua ya nusu fainali ndiyo ambayo inaendelea kuisaidia Simba iendelee kutamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza ipo fainali.
Hapana, sio kweli, sio kweli, kwa sababu ukizungumzia dua, hata ukiamka nyumbani kwako lazima utaomba dua, utamshukuru Mwenyezi Mungu, utaenda kwenye harakati zako. Na mara nyingi tunashuhudia wachungaji, hawa viongozi wa kidini wakituombea, lakini majibu yanakuwa hayapatikani kwa wakati, majibu yanakuwa yanachelewa. Kwa kama majibu yanachelewa, kwa nini Simba kwamba maombi leo alafu mechi kesho imekuwa? Dua sio kama chumvi au sukari ambayo unaweza ukaweka ikashika, japokuwa vitu vingine unaweza ukaomba vikatokea hapo hapo, vitu vingine pia vinachukua muda. Na ingekuwa ni dua na maombi peke yake, basi Simba Sports Club wasingeenda Bunju kufanyia mazoezi, wangekaa kasubiri dua itiki, alafu wakutane kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini na kocha Fadlu angechagua kuweza kukaa tu, asisimame kuweza kuwaelekeza wachezaji au kufanya mabadiliko. Kwa hiyo kwangu mimi dua zipo, maombi yapo, lakini kitu kikubwa ni maandalizi. Kwa hiyo kama kitu kikubwa maandalizi ndicho kilichofanyika, Simba wamefanya maandalizi kwenye uwanja wa mazoezi. Dua zipo, maombi yapo, hatukatai, kwa sababu mimi pia nina imani, na kama nina imani na kila siku lazima nimuombe Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshirikishe kwenye mambo yangu na vitu vingine. Lakini mwisho wa siku unaambiwa ukisaidiwa na wewe onyesha bidii, yani na wewe jisaidie. Yani sio kwamba Mungu nisaidie nisigongwe na nyoka huyu alafu umekaa Mungu nisaidie nisigongwe na unyoka uko unakimbia. Hapo Mungu ndo anaweza akakupa nguvu ukakimbia zaidi na ule nyoka akakata tamaa kabaki. Kwa Simba waliita wachungaji, waliita mashehe na watu mbalimbali, wakaweza kufanyiwa maombi, kufanyiwa dua. Simba akashinda. Baada hapo kwa mchezo uliofuata hatukuona hivyo vitu. Kwa maana hiyo Simba akaenda kuwa bingwa. Hizi stori za mashehe na wachungaji zitaendelea. Simba akifungwa watu watahoji, watawaambia Simba hamkurudi tena kwenda kufanyiwa maombi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nachoamini ni lazima tumheshimu kocha wa Simba Fadlu Davids, tuheshimu wasaidizi wake na tuheshimu wachezaji kwa kitu ambacho wamekitoa. Hizi habari zingine za kwamba mchungaji kafanyaje, sijui kiongozi fulani kafanyaje, wewe kuna mtu mmoja umemuita, kuna jina umemuita mtume. Mimi siwezi kumuita mtume kwa imani yangu, kwa sababu nawafahamu mitume. Kwa karne hii sidhani kama kuna mtume. Lakini mwisho wa siku huyo Mwamposa baada ya yale maombi alivyoenda kanisani, mena clip yake anasema ukiona timu za mpira wa miguu zinawafuata viongozi wa kidini, zinamfuata wachungaji, wanamfuata yeye, ujue kabisa waganga wa kienyeji wameshindwa. Waganga wa kienyeji si chochote, si chochote kile. Kwa maana hiyo yeye ndo kila kitu na wachungaji ndo kila kitu. Ni kama tu anaua soko la waganga wa kienyeji na anapalilia soko lake yeye, kwamba watu waende pale kwenye sehemu ambapo anafanyia vitu vyake waweze kumfuata. Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye hilo swala. Dua zipo, maombi yapo, tumeshuhudia pia lazima hivi vitu kurudisha kwenye jamii, si ndio? Lazima urudishe kwenye jamii, unaenda kwa watoto yatima, unaenda kwa wazee, unafanyaje, unafutulisha, unalisha chakula. Hizo zote ni imani tu, na zile dua ambao unaombewa na wale watu, basi unaweza kufikia malengo yako. Lakini pupa, yani ile pupa kamaka, hapana. Mpira maandalizi. Ingelikuwa hivyo basi Alisalimu angeanza golini, Duchu angeanza mbavu ya kushoto, Valentino Noma angeanza mbavu ya kulia, Valentino Noma mbavu ya kushoto, alafu akacheza Hussein Kazi katikati, sijui na nani, kina Valentino Mashaka wangeongoza kile kikosi cha Simba Sports Club, alafu kasema maombi na dua za viongozi wa dini vimefanya kazi.
Kwa nini umewataja wachezaji hao?
Wachezaji wa Simba wangeenda kwanza kwenye kikosi na yale maombi afu tukaambatanisha. Unaomba dua afu unapeleka squad yako ile ile. Waamini wale wengine, kwa sababu kama unaamini kwamba kilichofanyika yale maombi na maombezi yamefanya kazi, waamini wale wachezaji ambao wanakaa kwenye mbao ndefu na wale ambao hawapati nafasi, alafu tupate majibu kwamba dua imejibu haijajibu, maombi yamejibu hajajibu. Tutaendelea kuheshimu viongozi wa dini, lakini kwenye haya mambo ya mpira miguu hapana, kwa sababu kuelekea ile michezo pia tulishuhudia, tuliona vitu vinaendelea ambavyo ni imani potofu na vitu vingine. Sasa kama tayari umekabidhi kwa Mwenyezi Mungu kupitia viongozi wake wa kidini, unahangaika na vitu vingine vya nini? Mimi siamini kuna kitu kama hicho.
Huamini katika kipi?
Kwa hiyo zile dua na maombi ya kusaidia chochote
Kila kitu ni imani. Kuna mtu akiugua malaria akipewa mseto anakwambia haiwezi kumsaidia, anataka ameze kola la kwini, si ndio eh? Lakini kuna mwingine anaugua kichwa, anapatikana mtu anamshika kichwani yule mkono, anamfanyia dua na yale maji anafanyia dua, anampa anakunywa, kichwa kinapoa. Kwa kila kitu imani tu. Na mwingine anaamini kabisa akiamka asubuhi akifungua mlango akikutana na mwanamke huo ni mkosi, mwingine akikutana na mwanaume huo ni mkosi, ndo wanaamini hivyo.
mkosi.
Lakini mimi nikiamka, mimi nitakayekutana naye yoyote, mimi naamini kwamba ni siku kama siku nyingine, sipati sipati, napata napata, hivyo yani. Kwa kila mtu na imani yake, na hata huyo Mwamposa ishawahi kujipambanua na yeye ni Young Africans, so Simba, japokuwa alisema mimi sintoenda, nitamtuma msaidizi wangu. Kwa maana kuna wakati unaweza kumpa mtu kiki na ikawa haina maana yoyote, au kuna wakati yani ifikie hatua tuweze kuheshimu dini zetu, tuheshimu imani zetu, tuheshimu dini, tuheshimu imani zetu. Japokuwa kwenye maandiko, mimi ni Muislamu, japokuwa kwenye maandiko anasema msiache mila zenu, si ndio? Msiache mila zenu. Lakini pia michezo kwenye maandiko ya dini inatambulika. Kwa nini inatambulika? Kwa sababu hata Mtume Muhammad aliweza kucheza michezo mbalimbali, alirusha tufe, alirusha mkuki, alifanya mbio za farasi, yote ni michezo. Kwa maana michezo ilikuwa kipindi cha mitume, lakini tuwe na stara, lakini tuheshimu na dini zetu na kuendea haya mambo, na mambo mengine kama huwa yanafanyika gizani endelee kufanyika gizani na sio hadharani. Hayo ndio nayoyaona mimi.
Kwani inawezekanaje timu za mipira waga zinahusishwa sana na mambo ya kishirikina? Na unapozungumzia masuala ya mashehe na mapadri, inawezekanaje hao watu kushiriki tena? Maanake kuchanganya vitu viwili tofauti.
Mashehe na au wachungaji pia kuna wakati pia na wenyewe wanageuka kuwa waganga. Wanageuka kuwa waganga. Tuna waganga wa kienyeji na tuna waganga wa hospitali. Yaani yule daktari ni mganga kwa lugha ya Kiswahili, mganga ni daktari. Ndio maana ukienda hospitali unakuta kwenye mlango pameandikwa pale mganga mfawidhi. Lakini ukienda kwa mganga wa mitishamba ameandika pale Dokta Manyaunyau, Dokta nani nani, kaandika pale. Lakini mwisho wa siku wale wote ni matabibu. Kwa hiyo hawa wachungaji pia wameingia katika hii hali ya kuwa na wenyewe ni waganga. Baadhi ya mashehe pia wameingia kwenye hiyo tamaduni ya uganga. Ukienda pale anakutibia na kuangalizia na kutibia na anakupa dawa, unaweza ukapona, unaweza usipone, lakini sasa unachagua kwenda kwenye upande wa tiba. Umeona? Kwa hiyo kuna wachungaji waganga na kuna mashehe pia waganga. Kuna wachungaji sio waganga total na kuna mashehe sio waganga total. Kwa hiyo unachagua upande upi? Usimame na Mwenyezi Mungu, utangaze neno la Mwenyezi Mungu, utoe ukumbusho, au unataka pia utoe ukumbusho kidogo, lakini upromote shughuli yako ambayo unaoifanya uganga. Kwa kupanga ni kuchagua.